Allah anasema kwenye suratu Tauba anapotaja hali ya Abu Bakar Siddiq pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema: ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Abu Bakar yupo katika pango na Mtume Muhammad, na huku Quraish wako nyuma yao, kufar Quraish wako nyuma yao. Hata Abu Bakar anasema wallahi law nadhara ahaduhum ila qadamayhi la absarana, lau mmoja wao angesema niangalie katika mguu wangu angetuona. Lakini Mtume Muhammad anamuivisha Abu Bakar, anamfundisha Abu Bakar, mtu wa kwanza kuingia peponi baada ya mitume, amin hadhihi al-umma wa siddiqu al-umma Abu Bakar. Mtume anamwambia ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Allahu akbar. Una wasiwasi wa nini wawili ambao watatu wao ni Mwenyezi Mungu? Yani Mtume anamwambia Abu Bakar, una hofu ya nini na Allah yupo na wewe? Wanasema wanazuoni, idha kana Allahu ma'aka faman alayk wa idha kana Allahu alayka faman ma'ak. Ikiwa Allah yuko na wewe, nani mwenye uthubutu wa kusimama na kuwa dhidi yako? Na ikiwa Allah yuko dhidi yako, aliyadu billah, nani mwenye uthubutu wa kusimama na wewe? Hakika umeangamia, waliyadu billah. Mtume anamfundisha Abu Bakar dhanna na i'tiqad na iman jazim katika moyo wake. Huyu ndiyo graduate wa chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabiyullah Yaqub, Allah anataja hali yake kwenye suratu Yusuf. Amelia mpaka macho yake yamekuwa meupe, mboni ya macho yamekuwa meupe. Anasema kwenye aya, watawalla anhum waqala ya asafa ala Yusuf wabyadhat aynahu min alhuzni fahuwa kadhim. Akakaa mbali na wanaye, kisha akasema huzni yangu kwa Yusuf, kwa huzni na majonzi yaliyojaa moyoni. Wabyadhat aynahu min alhuzni fahuwa kadhim, kile kitendo cha kuficha huzni katika kifua chake mpaka macho yamepatwa na weupe kwa wingi wa kulia. Wanaye wanamueleza kwa hali ile ataangamia. Qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan au takuna min alhalikin. Ewe baba, wanaye wanamwambia haubaki wewe isipokuwa kumkumbuka Yusuf na kuwa katika majonzi haya, kana kwamba wanamwambia mwisho wako utaangamia, utaumwa, utafariki kwa majonzi yaliyojaa moyoni mwako. Lakini moyo uliojaa imani na husn dhann kwa Mola wake, angalia anavyojibu. Allahu akbar. Anasema innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Hakika si nyinyi napeleka huzuni na majonzi yangu, bali ni kwa Mola wangu. Kwa Mola wangu ndiye mwenye kumlilia mimi. Ashku bathi wa huzni ila Allah, majonzi na huzuni namshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na ninawashinda kumjua Allah kushinda mimi ninavyomjua Allah. Na namjua Allah vizuri kuliko nyinyi. Anajua rahma na si'at rahmat rabbih subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio imani ya mitume, aqida, iman imejaa kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala khairi. Ndugu zangu, Nabiyullah Musa, wama adraka ma Musa, mtume ambaye amepatwa na misukosuko, mtume ambaye ametajwa kwa wingi kwenye Qur'an, Nabiyullah Musa. Musa alayhi salam amekutana na maudhi ya Banu Israil. Kabla ya kukutana na maudhi ya Banu Israil, amekutana na maudhi ya Firaun. Kisha walipofika katika bahari, wanamkimbia Firaun na yupo nyuma yao.
Wale Banu Israil imani yao haijakamilika, dhana yao si nzuri kwa Mola wao. Wakasema nini? Falamma taraa aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Walipogeuka mbele yao bahari, nyuma yao Firaun na jeshi la Firaun, wakamwambia Musa, inna lamudrakun, hakika tumekwisha, tushadirikiwa. Musa anaona hakuna upenyo, akili ya kibinadamu hakuna pa kutokea, lakini anasema kalla, kwa sauti iliyojaa dhana nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna ma'iya rabbi sayahdin, inna litakidi, hakika Mola wangu yupo na mimi, Mola wangu ataniongoa. Kisha ikatokea nini? Faauhaina ilayhi, au kama aya inavyosema, akapiga bahari, kisha bahari ikapasuka njia 12, kila kabila ya Bani Israili wakapita katika njia ile. Fakana kullu firqin katawdil azim, ikawa kila njia na yale bahari yalivyosambaratika mfano wa milima iliyothibitika na kusimama. Hii ndiyo husnu dhann kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamevuka. Thumma azlafna thamma al-akharin wa azlafna thamma al-akharin. Allah anasema Firaun naye tukamvuta, akaona njia naye akafuata. Kumbe Allah anamvuta na mwishowe akaangamia katika ile mashhad, wahi au miujiza ile mbele yao. Lakini walipovuka bahari wakaenda wakatengeneza ndama, wakasema huyu ni Mola wenu na Mola wa Musa, lakini Musa amesahau. Si hivyo, Asamiri huyu alipoangamizwa akaondoka. Baada ya hapo, kwa ujeuri wanamwambia Musa, alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawashushia chakula peponi, almanna wassalwa. Wakamwambia, ewe Musa, mwambie Mola wako, sio Mola wetu, Mola wako, tumechoka vyakula vya peponi, tunataka tulime sisi. Mwanzoni mwa Suratul Baqara Allah anaeleza tulime vitunguu na vitu vingine. Hawa imani haijakamilika mbele ya Mwenyezi Mungu. Bado wanamwambia Musa, mwambie Mola wako tunataka kumuona, tumuone. Allah akawaangamiza, kisha akawahuisha tena upya. Baada ya Musa, Allah anasema thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Lakini mwisho wake Banu Israil ndio wenye kuongoza kuua mitume na kuwakadhibisha mitume. Aw kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Ndugu zangu, tambihi kwa kumalizia, asije mtu akadhania kwamba dhana njema kwa Allah peke yake inatosha, kisha akabweteka na hajafanya amali yoyote. Anasema Imam Al-Hasan Al-Basri, anasema yule ambaye ataondoka duniani hana jema hata moja, lakini anasema nina dhana nzuri kwa Mola wangu, Mwenyezi Mungu hawezi kuniadhibu. Huyu hana dhana nzuri kwa Mola wake. Ingelikuwa na dhana nzuri kwa Mola wake, basi angefanya amal iliyokuwa njema. Kwa hiyo amal njema pamoja na dhana nzuri, kama yule alipomuuliza Mtume, ngamia wangu nifanye nini na mimi nipo jangwani, nimwachie, nitaje jina la Mwenyezi Mungu kisha nimwachie? Mtume akamwambia tawakkal kwa Mwenyezi Mungu na umfunge kamba.